Leo tulikuwa na kikao cha kamati ya ushauri ya wilaya ya Ubungo. Kimsingi hatua za uandaaji wa bajeti, na kwa sababu bajeti ni utafutaji wa rasilimali ambazo zitakwenda kuwahudumia watu, hatua hizo huwa ni hatua shirikishi, zinaanzia chini huko kwenye mitaa, kwenye kata na zinakuja wilayani. Lengo ni kupata mawazo ya wananchi, wanataka rasilimali zinazopatikana zikasaidie kwenye maeneo gani. Kwa hiyo taarifa zimekusanywa na zimeandaliwa kulingana na kanuni sasa za uandaji wa bajeti. Leo ilikuwa inawasilishwa pepa inayoonyesha mwelekeo na mapendekezo ya bajeti ya mwaka wa fedha 24 20 25 26. Kwa hiyo tumepokea na bahati nzuri wote tulikuwepo, tumesikia ushauri kutoka kwa wadau, kwa sababu hiki ni kikao cha wazi, wenzetu viongozi wa vyama vya siasa, watu wanaotoka kwenye taasisi zilizokuwa za kiserikali wanakuja kupaza sauti ili watoe ushauri ili bajeti iwe ina reflect picha halisi ya nini kiko mtaani. Ndio lengo hasa la kikao hiki. Na baada ya hapa kutakuwa na kamati ya ushauri ya mkoa, ambayo kamati ya ushauri ya mkoa inaundwa na taarifa zinazotoka kwenye vikao kama hivi vya wilaya. Kwa kikao kama hiki kimefanyika kwenye wilaya zote, alafu miutasari ikiandaliwa, tunakwenda kupata kikao cha kamati ya ushauri ya mkoa. Baada ya hapo ndio tunakuwa tumeandaa bajeti ya mkoa mzima wa Dar es Salaam ambayo mkuu wa mkoa anakwenda kuitetea kwenye maandalizi ya bajeti ofisi ya Rais TAMISEMI. Kwa hiyo unapomuona waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI anawasilisha bajeti, sehemu ni mawazo yanayotoka kwenye mikoa yote ya Tanzania bara na mwanzo wake ni kama huu mnaoona kwenye wilaya. Kikao kama hiki kimefika kwenye wilaya zote, alafu tunakwenda kwenye mikoa, basi wakuu wa mikoa wote wanapata nafasi ya kwenda Dodoma, wanatetea bajeti hizi mbele ya waziri, waziri anapata bajeti ya wizara, anakwenda nayo bungeni kuomba sasa bunge liweze kuridhia. Mapendekezo haya yakipita kama yalivyo, ni kutarajia sasa yanayoonekana kwenye kabrasha kutekelezwa kuanzia tarehe 1 Julai 2025 kuelekea tarehe 30 Juni 2026.